Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju. Nitaka nizungumze tena juu ya mada ambayo tulikuwa nayo mwezi yote mzima inayosema kubomola misingi ya kifamilia. Tulianza kusema misingi inatoka wapi na inaenda namna gani. Tukasema misingi ni vitu ambavyo wazazi wa babu waliotufanyizia na sisi hatuko, na wakati walioifanya na sisi hatuko, Biblia inasema ya kwamba sisi ndio tunabeba mabaya ambao waliofanya. Tukasema nos pères ont péché, ils ne sont plus là, ou nos grands-parents sont péchés, ne sont plus là, mais c'est nous qui portons leur peine et leurs iniquités. Tunaweza sema ya kwamba watu wanaookoka hawakuwake na misingi. Tukasema tukiangalia mwanzo ya Biblia, tukiangalia Abrahamu aliachia mtoto wake misingi. Misingi ya kwanza Abrahamu alifanya akasema bongo ya kwamba Sara haiko bibi yake, ikaendelea kwa Isaka, na kisha ilipomaliza kwa Isaka, Yakobo akabeba misingi ya bongo. Yakobo akamdanganya. Wakati walipodanganya Yakobo, Biblia yangu na yako nasema ya kwamba Yakobo akampatia Lea pali Rasheli. Haitoshi, na yeye akasema bongo, akakuwa anapana mambo dawa akaipatia mbuzi na kondoo za Labani, na wakati alizozipatia kondoo hapo hapo zikakuwa zinazala mbuzi ya madoadoa, akamdanganya bamukwe yake. Ile ilikuwa misingi ya Ibrahimu. Tukakimata misingi ya ilikuwa misingi ya bongo, tukaingia misingi ya poligami, la même chose. Abrahamu alibeba mwanamke akakabeba kijakazi, na ukiangalia Yakobo naye akabeba kijakazi, akabeba vijakazi eju, alibeba batoto ya kazi ama batu ya kazi ya mabibi yake wawili ambaye alikuwa nao. Ni kusema ile misingi kakuwa kwa Abrahamu ambaye baba yetu wa imani. Haitoshi tu, tukiangalia kwa Daudi akalala na bibi ya Uria na watoto nao wakakamata ile ile, akaua Uria kwa ile usharati alifanya. Amnoni akalala na Tamari na maisha ikaendelea. Yale yote ambayo tuko tunasema ce sont des liens de famille, de nos familles, ama misingi ya familia yetu ambao wanafanya sisi hatukwa. Yakobo hakukuwa wakati aliona Ibrahimu, lakini misingi ya Yakobo ya Abrahamu ikaambukia Yakobo na kadhalika. Nikasema unaweza zaliwa mjamaa nyi wote ni bambaraga, kumbe mwenye alianzaka ile kitu cha mbaraga ni tate yako wala ni mama yako wala ni baba yako vya vile. Tukasema tena unaweza kutana kizazi chote ni wamaskini, kumbe mwalianza ile kizazi ni umaskini wa famii. Unakutana uko na umaskini wa famii, uko na baraka ya famii, kukufa mbele ya miaka ya famii, ulevi ya famii, kila kitu chote ni tunakitengeneza mfamii, na vile vyote vinafanya nini? Tunaitenga, tunaitia eti ni misingi ambayo waliotujengea. Ce sont des fondations qu'on a construit pour nous. Alors Yesu Kristu akaleta misingi ya Kikristo. Wakati ambapo tunapoamini Yesu Kristu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ya kwanza ni kumwamini, ya pili ni kubatiziwa. Nikasema kwamba nani aliyekubatiza? Ulibatizwa na nani? Ulienda na nani? Juu uamini Yesu Kristo. Ndio nakutana sasa na pastor mwalikubatiza, naye ni mbaraka, naye ni mlevi, naye ni escrow, mwizi, na wewe unabatiziwa na kumbe ile misingi ilikubeba mwa ile mambo juu nyi wote misingi naendaka na kukutana kukutana kukutana, na wewe unakukutewa na pastori wa vile, unakutana na bibi wa vile, unaenda batiziwa na pastori wa vile, unawaza vinaisha, kumbe hakuna, hakuamini hata ulienda nao. Lakini kasema mtu ambaye anakuaminisha, anayekubatiza, kitu cha kwanza inabidi kwanza akuwe mwagano na mule mwagano ya Yesu Kristu kabisa, akupatie ule Mungu ile misingi katika. Nikasema tena, wakati ambapo unapoamini Kristo, Tembea pamoja na Kristo, fata maagizo ya Mungu, fata amri 10. Unaweza zifata kweli kweli, lakini kama hauyabomola misingi. Nikasema kuibomola ni kufanya nini? Kitu cha kwanza tukasema ni kudenonse. Wakati utadenonse kila kitu na kurenonse. Kudenonse na kurenonse. Donc kudenonse ni kusema baba yangu alikuwaka hivi, mama yangu alikuwaka hivi, baba yangu alikuwaka hivi, mimi navikatala visinifate na visifataki kizazi changu, badala mie kukua mpaka kizazi cha mile ama kizazi cha 1000. Ile tukasema ni kufanya nini? Ni kudenonse ama kurenonse vile vitu vile walifanya. Hakuna haya. Hakuna haya. Unaweza sema oh, vraiment mtoto wangu alibeba mimba. Wewe ulibeba ngapi? Maana msingi ni mbegu unayotoa, unaipanda, na ile mpanda wakati unaipanda haitatoka hiyo peke, itatoka na ingine mizizi. Haitoshi tu. Nikasema ya kwamba ya kwanza ni kuamini Yesu Kristo, ya pili ni kunini? Ni ku ireno denoncer na kurenoncer. Ya tatu nasema sasa leo ni kutoa sadaka. Ni zabihu gani ambao watatu yako walifanya? Zabihu. Na utaitolea sasa wapi? Utakutana sasa ulichaka toa masadaka za mingi juu toke mwa ile hali ya umaskini, ya umbaraga, ya ulevi, ya kosa kila kitu. Ulishavifanya vyote. Wewe na wazo ulishavifanya. Kumbe kwenye kwanza ulitolea sadaka na ule mtu naye ni wa misingi. Ndio tunaita kama misingiste tu. Na wakati naye iko misingi utakutana hakuna kitu kilifanya. Iko sawa kisi mtu anaenda nao. Na wakati unaenda nawa vyote vinakuwa sawa. Unakutana na wewe unakuwa nakutana hakuna kitu kenye kilishabadilika. Uko ule ule tu. Ndio unaweza kutana sasa na mwenye iko na pastor mwenye iko na ulitolea kwa sadaka ya kubomola misingi, yeye peke ni master yako, hao yeye peke ni rafiki yako wa escrow, rafiki yako vile vile tu, vile vya kutoka kwenu ni vile vile bulevi. Pastor wako mko mnaenda kunywa naye pombe, au padiri wako, au kila mtu yote ambaye ulienda bomolea kwa ile misingi, jua ya kwamba hakuna kitu kilifanya, ulipoteza pesa zako bure. Jua ya kwamba kitu cha kwanza il faut identifier quel est le pasteur, quel est le Dieu qu'il sert. Il sert quel Dieu, anatumikia Mungu gani? Pastor wako anatumikia Mungu gani? Eske ni Mungu wa kweli? Eske ni Mungu wa bongo? Eske Mungu wa kujitengenezea? Ukishamaliza vile, bakia sasa fasi ambapo ulibomolea misingi, bakia mkanisa moya, hapana kuhangaika hangaika, maana unaweza hangaika utaenda kutana tena misingi ya majini. Nini ndio tunasemaka misingi ya mareligio. Unakutana sasa huko mu vitu vyenye haujue. Unifuata mwezi yote mzima ya kwamba weye najua unataka badilika. Kila kitu chote kinabadilika maisha yako. Chote kibadilike siku ya leo kwa jina la Yesu. Acha nikuombee. Mungu wangu, wote walionifuata mwezi wote mzima, ninakusihi e Baba, usimame katika maisha yao, badilisha kila kitu chote, misingi iliyotolewa kwa jamaa iende kubomoka kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao waliofanya misingi mibaya ya kuharibu kila kitu, ya kuharibu kila mambo yote, e Baba, wale ambao hawatumike watumike, wala hawakuolewa olewe, wala wapate kitu wapate kitu, wale ambao walikataliwa na wazazi waitikiwe, vile ambao vilishindikana maisha yao viwezekane. Baba, misingi yote ambayo iliwafuata umaskini, ya ulevi, ya umbaraga, ya kukufa mbele ya miaka, Bwana, tunaibomola vyote katika jina la Yesu Kristo. Uende kusimama na kuonekana Yesu, uibomole kama vile ulikuyabomola kila sheria iliyojengwa katika maisha yetu. Na hiyo Baba Bwana, maisha ya watoto wangu inayokuwa ndani masheria za familia, masheria za wandugu, za baba, za mama, za kaka, zote tunazibomola kwa siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki, amen.